Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV, ikiwa leo ni siku njema, siku nzuri kwako na kwangu pia. Nimshukuru Allah muumba ardhi na mbingu, nimeamka salama, yangu matumaini hata wewe uko salama ukifuatilia moja kwa moja haya yanayojiri kupitia hapa Mtoro TV. Kama ilivyo ada na utaratibu, studio hizi za Masjidi Mtoro katikati ya jiji la Dar es Salaam ili kuwaalika mashehe, masheikhati, wahadhiri na Waislamu wa namna tofauti, na ikiwa na lengo kukuhabarisha wewe ama kukuletea taarifa njema kila uchao, ili tuweze kuendeleza mbele gurudumu hili la Waislamu. Ikiwa leo ni siku nzuri ndani ya kipindi hiki cha mgeni wetu, kama ilivyo ada na utaratibu hapa studioni kualika wageni. Hata wewe inawezekana siku tukawa tuko pamoja hapa kuweza kuzungumza haya na yale katika harakati hizi. Yangu matumaini unataka kujua mgeni niliye naye nani. Nyuma ya kamera leo yuko Jafari Chins, kamera namba 1, lakini kamera namba 2 yuko Zuberi Kisure. Msimamizi wa haya ni Abedi Ramadhani Mbonda. Mimi ni Sheikh Mungie, nitakuletea haya hatua kwa hatua. Subscribe Masjidi Mtoro ili uweze kuyapata haya. Mgeni wangu karibu sana studio hizi za Masjidi Mtoro.
Asante sana.
Huyu ndio mgeni ambaye niko naye hapa, ni mkazi wa jiji hili la Dar es Salaam akiwa ametokea wilaya ya Ilala. Tuko naye hapa katika kipindi hiki cha mgeni wetu siku ya leo. Naye si mwingine ni Sheikh Mohamed Nduli, almaarufu wamezoea kukuita Dr. Nduli, eh?
Naam.
Karibu sana studio za Masjidi Mtoro kwa mara nyingine. Watazamaji wanataka wamfahamu labda Nduli ni nani?
Naam.
Umezaliwa wapi? Labda tuanzie hapo tu. Salamu kwanza kwa watazamaji wetu wamfahamu Dr. Mohamed Nduli.
Bila shaka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu kama alivyosema hapa ndugu mtangazaji Muhammad Salim Nduli. Mimi ni mzaliwa wa wilaya ya Rufiji katika kijiji cha Msona, na kwa sasa ni mwenyeji wa Dar es Salaam. Anaishi katika wilaya Ilala kama ulivyosema.
Naam, naam.
Tayib, na bila shaka wengine ambao wakiona nafikiri matangazo haya watanifahamu.
Sura yao sio ngeni kidogo kwao.
Sio mgeni katika vyombo vya habari, sio mgeni na shughuli zangu kwa ujumla wake. Ni dai wa Kiislamu, mlinganiaji, mwalimu wa dini na kadhalika, ni tabibu maarufu katika hayo.
Naam.
Alhamdulillah.
Mtazamaji wa Mtoro TV, tukiwa tumeanza hivi na mgeni wangu ambaye niko naye hapa. Kipindi ni mgeni wetu kupitia hapa Mtoro TV, na lengo kila anayekuja hapa kuongea nasi, lakini ujumbe sisi tunakufikishia wewe kujua nini ambacho anakifanya kwa wakati huu. Labda Sheikh Nduli, nikija kwako harakati sasa, mara tu make si mzaliwa wa Dar es Salaam, lakini kwa sasa uko Dar es Salaam kama vile mzaliwa wa Dar es Salaam.
Naam.
Tuzungumzie hiki kipindi cha harakati mpaka kuingia Dar es Salaam, kutoka kuitwa labda Sheikh kuitwa dokta.
Naam. Kama ilivyo kwa wengine, nimezaliwa kijijini kama nilivyosema mwaka 86 nikaja Dar es Salaam baada ya kumaliza elimu ya msingi.
Naam, naam.
Nikaja Dar es Salaam kusoma, na nilikuja kusoma katika Markaz Chang'ombe mpaka mwaka 90 nikawa nimemaliza masomo yangu Chang'ombe
Ndio.
ya level ya mutawasit. Baada ya hapo nikaendelea na harakati za kielimu sasa, kusoma katika harakati kwa mashekh ambao wengine wametoka Madina, wengine wametoka wapi. Kaendelea harakati za kusoma na kusomesha, na mwaka 91 nikaajiriwa katika moja ya taasisi za serikali, nikafanya kazi mpaka mwaka 93. Mwaka 93 nikaanza kufanya kazi zangu binafsi kama mwalimu wa dini, lakini wakati huo biashara, lakini wakati huo na ndo nilianza mambo ya utafiti wa matibabu, magonjwa, madawa na kadhalika mpaka hii leo.
Naam.
Nikiwa naendelea na kazi hiyo, na nafikiri ndio mtu wa kwanza Tanzania kuzungumza mambo ya matibabu katika vyombo vya habari wazi wazi na kuzungumzia kwa mujibu wa sheria ya dini yetu. Unafahamu sisi Waislamu tuna mipaka katika kila jambo letu, tuna mipaka.
Naam.
Nilipoona kwamba Waislamu wengi wanaingia katika matibabu ya shirki, wanakwenda kufanya vitu ambavyo vinawavua dini yao bila kujitambua, nikaona kuna haja ya kuzungumza mambo haya katika vyombo vya habari, kutoa elimu itakayowawezesha wao kutambua matibabu ni nini na shirki ni nini, matibabu ni nini, uchawi ni nini, na madhara ya shirki na madhara ya uchawi na kadhalika, kwa sababu hiyo ni kazi ya mlinganizi yoyote katika Uislamu.
Sawa sawa.
Jambo la mwanzo kabisa ni lazima ahakikishe kwamba anawafahamisha watu lengo na sababu ya wao kuumbwa, na wakishajua kwamba kwa nini wameumbwa, wanapaswa kuishi hivyo kwa lile lengo la walioumbiwa. Sasa utakuta katika maeneo ambayo Waislamu wameharibikiwa sana ni maeneo ya matibabu. Mtu anapoumwa huwa anakwenda kokote kule, almuhimu anasikia fulani alikwenda mahali fulani amepona, basi anakwenda kule, na kule kuna shirki kubwa zinafanyika, na hizi shirki ni shirki ambazo zinawafanya Waislamu watoke katika dini zao, kwa sababu ziko shirki ambazo Muislamu akifanya anakuwa si Muislamu pale pale, kwa maana anatenguka. Nafahamu dini ya Kiislamu kuna nawaqidh, yani kuna vitenguzi, na hivi vitenguzi ni muhimu Muislamu kuvijua ili aviepuke kwa hali yoyote, na moja katika kitenguzi cha Uislamu ni shirki.
Sawa sawa.
Sasa tukaona kuna dhima kubwa mbele ya Allah Jalla waala, tusipozungumza haya na tusipofafanua, tusipotoa hii elimu, na watu wanaendelea kwenda kwa waganga, wanachinja wanyama, wanakwenda kwa waganga, wanapelekwa makaburini, wanakwenda kwa waganga, wanapelekwa ufukweni na kadhalika na kadhalika, pamoja na masharti mengine ambayo wanapewa kwamba wasiguse maji kwa muda wa siku 40, na kwa hivyo hata kuswali tena hapaswaliki na vitu kama hivi. Ikabidi sasa tuingie kutoa ufafanuzi, kutoa maelezo, kutoa elimu katika vyombo vya habari ili watu wafahamu. Na alhamdulillah kwa vyombo vya habari mbalimbali athari ikawa kubwa, Waislamu wengi wakafahamu, na haya yametokea baada ya mawasiliano kati yao na mimi kwa kuuliza maswali mbalimbali na kukiri kwamba tumefahamu kitu ambacho tulikuwa hatukijui huko nyuma. Kwa hivyo hiyo ndo kazi ambayo naifanya sasa kuanzia wakati huo mpaka leo hii. Ni mlinganiaji, lakini pia ni tabibu na ni mwalimu pia anafundisha.
Mtazamaji wa Mtoro TV, studioni hapa niko na Sheikh Mohamed Nduli akiwa anazungumza harakati zake toka alipofika jijini Dar es Salaam na mara tu baada ya kumaliza masomo yake ambayo yalimuhitimisha yeye mwaka 1990 ile na kuanzia 91 akawa mwajiriwa, lakini mara tu baada ya hapo uchungu aliupata, akaona kwamba hapana, haya mambo yanayokwenda muda mwingine yanatutoa katika Uislamu. Kwa hiyo ni vyema sasa aanze kuwa mtafiti na akafanikiwa juu ya hili. Labda Sheikh, nikikurudisha nyuma kidogo hapa, kipi hasa kilikutoa?
Naam.
Yani si kwamba ulitoka kwenye dini, lakini kipi kilikutoa ukazama zaidi kwenye dini ukaamua kuwa mtafiti wa maradhi ama wa tiba za Kiislamu hizi?
Naam. Kama nilivyosema mwanzo, baada ya kuona kwamba hali ni mbaya na mara nyingi ukimkataza mtu jambo unatakiwa umuonyeshe badala, kwa sababu magonjwa yapo na watu wanaumwa na hali ni mbaya na hakuna wanachokijua isipokuwa ni kwenda kwa waganga ambao kimsingi kule kunafanyika mambo ya shirki.
Ndiyo,
Sasa nikaona nikisimama kuambia tu msiende na msifanye shirki na kadha na kadha, msichinje wanyama, msifanye hivi, mtu anaumwa anakwambia mimi naumwa, sasa nifanye nini?
wakati ambapo jambo lile lilishakuwa limezoeleka.
Nikasema sasa maswali haya ni bora niyajibu kwa vitendo. Kwa hiyo nikaona sasa pamoja na kutoa elimu hii, wacha nifanye na utafiti wa kutosha kuhusiana na upande wa matibabu ambayo yatakuwa yamefungamana na sheria, lakini pia madawa na kufahamu misingi halisi ya tiba za kisheria, kwa sababu sisi Waislamu tunajua wazi kwamba tuko hapa kwa muda mfupi na baadaye tutakufa na tutasimama mbele ya Allah Jalla waala, na Allah hutotoa hoja kwamba nilikuwa naumwa mimi ndio maana nikakushirikisha. Hii hoja haiwezi kujaa hata katika haiwezi kusikilizika, haiwezi kuwa udhuru kwa mtu. Kwa hivyo nikaanza kufanya utafiti wa tiba, madawa, lakini pia na magonjwa ambayo yanawasibu watu, kwa sababu huwezi kuwa tabibu mpaka pia ujue aina ya magonjwa.
Sawa sawa.
Mgonjwa anapokuja kwako akakueleza naumwa hichi na hichi na hichi, ima utamshauri akapime, Ukiona jambo hili si la kupima, basi utamuuliza vitu vinavyoitwa a'radh, kwa maana ya dalili za magonjwa.
Naam, naam.
Na hapo atakueleza naumwa hivi, naona hivi, nasikia vile. Kutokana na majibu atakayokupa kielimu na kitabibu, utajua kwamba huyu anasumbuliwa na tatizo fulani, na utamwambia, na kwa hivyo utamuelekeza sasa matibabu gani anapaswa kufanya, kama ni visomo vya ruqya au kama ni dua, kama ni dhikr, au unamshauri afanye nini, au akale chakula gani kwa ajili ya magonjwa alionayo, au akafanye mazoezi, au aende hospitali au kadha. Utajua baada ya kupata maelezo yake. Na hii inahitaji elimu ya kutosha, inahitaji utafiti, kwa sababu yapo magonjwa ambayo ukiangalia yanafanana na magonjwa ya kawaida, lakini yakitibiwa hospitali hayaponi, lakini pia yakipimwa hayaonekani. Lakini mtu anakuambia ana pressure kwa mfano, pressure moyo au tulii nani, lakini akipimwa anaambiwa wewe uko normal kabisa, uko vizuri.
Unanienda mbio, moyo unanienda mbio.
Sasa mtu kama huyu anahitaji kuulizwa maswali ya kutosha ili aweze kuelezea vile anavyojisikia. Bila shaka kutakuwa na dalili ya tatizo lingine. Watu wa tiba hizi za kisheria wanafahamu kuna magonjwa ambayo ni physical diseases, ni magonjwa ambayo mtu anaumwa na akipimwa ataonekana, au bila kupimwa wakati mwingine. Mtu ana mapele ataonekana na mapele, mtu ana majipu, mtu ame paralyze, unamuona ame paralyze. Labda katika vipimo sasa kutafuta sababu hii athari iliyojitokeza, kama mtu amepooza, kwa nini amepooza? Mtu haongei, kwa nini haongei? Labda amechanganyikiwa, kwa nini amechanganyikiwa? Hapo sasa vipimo vitahusika, lakini athari ya moja kwa moja inaonekana. Kwa ugonjwa huu ni katika magonjwa ya kawaida ambayo watu huyaita kuwa ni physically, ni magonjwa ambayo ni physically yanaonekana, lakini kuna magonjwa ambayo ni spiritually, magonjwa ya kuaminika kwamba mtu anaumwa, lakini huwezi kupata kwenye kipimo chochote kwamba huyu mtu anaumwa. Bila shaka wataalamu watapima, watatafuta, watatafiti, watamwambia sisi tunakuona huko mzima bwana, lakini mbona huwezi kutembea, mbona huwezi kutikisika, mbona hivi? Sasa hapa panahitaji pia utaalamu kujua kwa nini ameparalyze. Na katika kujua hili, bahati mbaya iliyopo sasa, kabla ya hii elimu na mpaka sasa baadhi ya watu bado hawaamini, wanakwenda kupiga ramli sasa kujua kwa nini huyu ameparalyze. Kwa sababu hospitali wanamwambia sisi hatuoni cha kumtibu, hebu nenda kaangalie angalie huko mtaani. Kwa hiyo akiambiwa kaangalie mtaani, maana yake kapewa kibali cha kwenda kwa mganga kupiga ramli ili kuona kitu gani. Hili ni kosa kubwa katika Uislamu. Na haya ndio mambo ambayo yametufanya tuingie sasa sisi walinganiaji wa dini, tuingie kwenye mambo ya tiba bila kutaka, kwa sababu ni lazima sasa tuingie ili kukataza haya mambo na kuonyesha nini mbadala, badala ya hii mbovu, chafu, mbaya, shirki. Sasa watu washikamane na mambo ambayo hayataleta madhara katika dini yao.
Ni kushukuru dokta, lakini sasa kuna swali langu dogo tu, yani ufafanuzi wake mdogo tu. Umesema hapa kuna maradhi mengine kwamba labda mtu mgonjwa anapokuwa amekuja na akikueleza labda hili kwamba hayana tiba zaidi ya kumwambia fanya mazoezi. Nataka kujua tu hapa kwenye hii fanya mazoezi.
Tayib, kuna magonjwa ambayo yanaitwa magonjwa ya tabia au tunasema lifestyle, yani mtindo wa maisha ya mtu yanapelekea baadhi ya magonjwa ambayo unaweza kusema hayahitaji dawa, kama uzito kwa mfano,
Naam. Yani mtu uzito wake umekuwa mkubwa kidogo,
ya amekuwa na obesity, mwili mkubwa mzito, anatembea na hema na nini.
akitembea anajiona ni
Mtu kama huyu anakuja anataka dawa. Hata kama utampa dawa labda ya kusaidia kuyeyusha cholesterol, mafuta mwilini, lakini kumfanya awe mwepesi ni lazima umshauri mazoezi, umshauri chakula. Yani lazima umpe program katika mambo ya chakula, nutrition program, ale nini, asile nini, aache nini, afanye nini, kwa sababu hiyo ndo njia pekee ya kumtibu. Kwa hiyo utamshauri mazoezi, utamshauri na chakula, usile hichi, kula hichi, wakati gani ule, wakati gani usile, unatakiwa ushibe, lakini ushibe nini? Manake masuala ya diet sio kukaa na njaa. Diet ni kushiba, lakini unachokula ndio muhimu. Unakula nini? Unakula labda vyakula vinavyonenepesha, vinavyotia uzito, au unakula vyakula ambavyo kimsingi ni protini tu katika mwili, havisababishi mtu kuwa na mafuta, havisababishi mtu kuwa na calories nyingi ambazo pengine mtu hazifanyii kazi. Anakula wali mwingi, anakula chapati nyingi, alafu hafanyi kazi yote, yupo yupo. Sasa huyu lazima ashauriwe kuhusiana na mazoezi, lakini pia kuhusiana na chakula. Na magonjwa kama ya sukari kwa mfano, mgonjwa wa kisukari lazima ashauriwe mazoezi kwa mujibu wa umri wake na hali yake ilivyo. Utamshauri mazoezi pamoja na kumpa dawa, lakini lazima ushauri mazoezi, mshauri aina ya chakula, magonjwa ya pressure vile vile na magonjwa mengine mengine mengi.
Shukran. Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni mgeni wetu studio hizi za Masjidi Mtoro katikati ya jiji la Dar es Salaam. Na leo hapa studioni niko na Sheikh Mohamed Nduli, mkazi wa jiji la Dar es Salaam ambaye ametokea katika wilaya ya Ilala kuja hapa Mtoro TV kuongea nasi ili tuweze kuyapata machache yaliyomo katika kifua chake. Dokta, umefika hapa 86.
No.
Kuna kitu ambacho huwezi kusahau.
No.
Labda mtazamaji, Dokta tunamuona, labda tunafika pale kwake ama tunamuona kwenye mitandao ya kijamii, lakini labda wanataka tu, mimi pamoja nao tunataka kufahamu dokta, kitu gani huwezi kusahau katika maisha yako?
Kwa kweli vitu ni vingi,
Naam.
lakini labda nizungumzie kitu kimoja
Tayib.
ambacho naweza kusema siwezi kusahau. Japokuwa Waislamu tunatakiwa kusahau vitu ambavyo vimetokea huko nyuma, kwa sababu kila jambo ni Allah Jalla waala amelikadiria.
Naam.
Mwaka na 91, mwaka 2001,
Naam.
mke wangu aliugua sana, na naweza kusema pia ni sababu za mimi kuendelea kufanya utafiti wa kutosha sana kuhusu mambo ya tiba, na magonjwa yake yakawa magonjwa ya spiritual, kwa sababu hatukuwa tunajua chochote kuhusu hospitali, yani hospitali hawatambui chochote.
Naam.
Na wakati huo huo hali iliyokuwepo wakati huo Tanzania, niseme hakuna tiba za kisheria. Ukiambiwa nenda kajitibu kiasili, maanake unatakiwa ukajitibu matibabu ya shirki,
Kuku.
kuku, kuchinja, si kufanya nini. Sasa na mke wangu naye ni miongoni, na mimi kipindi hicho tayari nimeshaingia katika mambo ya tiba, lakini nimestiki zaidi katika kufanya utafiti wa madawa na sifahamu zaidi kuhusiana na mashetani, sifahamu zaidi kuhusiana na mambo ya uchawi na kadhalika. Ikabidi sasa nianze ilinipa shida kwa muda miezi 5 takriban, nahangaika kuhusiana na kumtibu mke wangu, lakini asitibiwe katika shirki. Na hilo jambo nilipinga na nikapingana na watu wote ambao walikuwa wanashauri kwamba tumpeleke kwa mtaalamu fulani, peleka kuku pale akamchinja na nini.
Tumpeleke kule, tumpeleke kule.
Kweli kitu hicho nilipinga, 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 mwisho wa kupinga, sababu nilijua hatari ya shirki na nilijua kwamba katika shirki hakuna salama, hakuna mafanikio, bali kuna maangamizi na laana. Ni mtu akifanya jambo la shirki, maana yake amejihalalishia kulaaniwa na Allah Jalla waala, lakini pia amejiangamiza yeye mwenyewe katika dini yake. Atatoka kwenye Uislamu ikiwa shirki hiyo itakuwa ni katika zile shirki kubwa, kama kuchinja wanyama, kama kuwaomba majini, kama vile kuomba mizimu na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo hali hiyo kwa kweli sitosahau ugumu nilioupata, lakini hiyo ndo ilikuwa ni sababu ya mimi pia kuwa bobezi katika upande wa kufahamu mashetani, kufahamu aina za sihir, aina za majini na kadhalika, na tabia zao na mienendo yao, wanamwingiaje mtu, majini wanaishi wapi, wanaoana vipi, wanakufa namna gani, wepi ambao hawafi kwa sasa, mazingira yao yakoje, wanaishi katika majangwa gani, wanaishi katika manyumba za aina gani.
Na tabia zao.
Sasa hili ndio lilinipa nguvu zaidi, kwa sababu nilikuwa lazima nifanye utafiti, nisome, na wakati huo huo nitibu mke wangu mwenyewe.
Ujue.
Na ndo alikuwa mgonjwa wangu wa kwanza katika upande huo. Ama katika upande wa magonjwa ya kawaida physically, nilianza nyuma kama nilivyosema. Nilikuwa natibu watu magonjwa mbalimbali, vidonda vya tumbo, sijui sukari, si vitu gani. Lakini katika upande huu sasa kuanzia mwaka 91 ndo hapo nilianza kufanya utafiti. Na ilipofika mwaka 2004 ndio rasmi nikaanza kuingia kwenye vyombo vya habari kufanya vipindi. Nakumbuka mara ya kwanza kabisa nilianza Radio Quran, Radio Kheri, Radio Adhana Zanzibar, Radio Imani, hatimaye TV Imani na wakati mwingine TV Africa.
Naam.
Nikafanya kwa vipindi mbalimbali, ukiachilia mbali baadhi ya TV zetu hizi za online. Japokuwa si sana, lakini kwa uchache niliwahi kufanya vipindi kuelezea baadhi ya mambo na ufafanuzi wake na nini. Japokuwa sasa hivi tasnia imeingiliwa na watu wengi, vijana wengi wamejitokeza, lakini sisi kama waanzilishi. Naam.
Shukrani. Mtazamaji wa Mtoro TV, tukiwa tunaelekea mwishoni mwa kipindi hiki cha mgeni wetu kupitia hapa Mtoro TV. Tumemsikia hapa Sheikh Nduli alichokuwa anakizungumza. Yangu matumaini hata wewe siku tumekaa pamoja hapa, nitakapokuuliza kitu ambacho huwezi kukisahau. Yapo mengi sana, lakini yeye ameamua tu kutamka hili ambalo limesababisha awe bobezi zaidi katika kuhakikisha kwamba anaendelea na ule utafiti wake ambao ameanza nao toka mwaka 1993. Labda Sheikh, tuko mwishoni.
Naam.
Kuna mambo ambayo huyapendi.
Naam.
Labda kwa lugha nyepesi nikuulize kipi ambacho unakichukia?
Umeuliza swali zuri sana.
Naam.
Kwa kweli katika jambo ambalo mimi nalichukia sana kuliko kufa.
Naam.
Maana wanadamu wanachukia sana kufa.
Kufa. Taibu.
Kila mwanadamu. Na haya maneno aliyosema Aisha radhiallahu anha, Mtume sallam alipomwambia kwamba anaipenda kukutana na Allah, Allah pia atapenda kukutana naye, anaipenda kukutana na Mtume, na anaichukia kukutana na Allah, Allah pia anachukia kukutana naye. Katika hadithi sahihi maarufu, man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaa wa man kariha liqaa Allah kariha Allahu liqaa. Atakayependa kukutana na Allah, Allah anapenda kukutana naye. Atakayechukia kukutana na Allah, Allah pia atachukia kukutana naye.
Nachukia kukutana naye.
Bi Aisha radhiallahu anha akamwambia, walakinna nakrahu almaut, la walakinnana nakrahu almaut, lakini sisi tunachukia sisi kufa. Na hakika mwanadamu anachukia kufa, hapendi mwanadamu kufa kwa hali yoyote ile. Lakini mimi binafsi kitu ambacho sikipendi kabisa kabisa katika nafsi yangu ni kile ambacho Allah Jalla waala hakipendi kabisa kabisa, na ni kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakichukia zaidi, nayo ni shirki. Sipendi kabisa shirki kwa hali yoyote ile. Sipendi shirki kwa hali yoyote ile, hata kama kuna maslahi ya kidunia ya kibinadamu. Shirki ni kitu ambacho nakichukia waziwazi, sikipendi, sikipendi. Na Allah Jalla waala anajua katika moyo wangu chuki nilionayo kuhusiana na shirki, kwa sababu shirki ndio angamizi kubwa kwa mwanadamu kuliko chochote, yaani kuliko ukimwi, kuliko chochote. Na laiti wanadamu wangejua, wangefanya makongamano na semina na mikutano kujadili shirki. Bahati mbaya sana watu wanafanya makongamano kujadili magonjwa ya kawaida, wanaacha gonjwa ambalo wanawachuoni wanasema linaleta hilakul abadi, uangamiaji wa milele. Mtu atatupwa motoni milele bila kutoka, dahar kwa dahar atateketea katika moto jahannam. Hili ni jambo ambalo kwa hakika kila Muislamu anapaswa kuliogopa na kulichukia sana. Na ukitizama ni kwamba Allah Jalla waala atasamehe madhambi kwa anayemtaka isipokuwa shirki. Ameahidi wazi kwamba shirki hana mpango wa kusamehe ikiwa mtu atakufa hali ya kuwa ni mushriki, hajatubia na kuacha mara moja na kutekeleza sharti za toba. Ikiwa atakufa katika hali kama hiyo, hana usalama mbele ya Allah Jalla waala.
Ni kushukuru Sheikh Mohamed. Labda mtazamaji, kwa kuwa tunaelekea mwishoni mwa kipindi chetu, labda Sheikh Mohamed nikupe nafasi niseme hii ya mwisho wakati tunaelekea mwishoni mwa hiki kipindi. Nakupa vitu viwili. Kwanza, wito wako kwa jamii. Halafu pili, katika maongezi yetu hapa kwamba ni mtafiti lakini pia unatoa tiba za maradhi mbalimbali. Katika wito wako kwa jamii, lakini pia ueleze kwamba kituo cha tiba cha Dr. Nduli kiko eneo gani?
Naam.
Kwa hiyo utaanza kituo cha tiba umalize na wito, ama uanze na wito alafu umalize insha Allah.
Ngoja tuanze na wito. Wito wangu katika jamii au kwa jamii nzima ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wamuogope Allah Jalla waala, kuanzia wale ambao wanafanya shirki na wale ambao wanaitwa na kwenda katika majumba, maofisi ya waganga na kadhalika, wajiepushe, kwa sababu upande huo ndio upande ambao watu wengi zaidi hata wanaoswali swala tano wanaangamia huko, wanachinja wanyama, wanafanya haya na yale. Wajiepushe. Tiba sio shirki, mponyaji ni Allah Jalla waala. Haiwezekani akuponye wewe kwa sababu katika shirki, wakati shirki yeye mwenyewe ameilaani na hataki.
Na ameahidi kabisa hatusamehe kama alivyosema kwenye Qur'an, inna Allaha la yaghfir an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, kwamba Allah hatusamehe dhambi ya kushirikishwa, atasamehe dhambi isiyokuwa hiyo kwa anayemtaka. Wakadhalika amemharamishia pepo mushriki. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, kwa hakika anayemshirikisha Allah, Allah amemharamishia pepo mtu huyu. Kwa hivyo wito wangu watu waepukane na shirki kwa hali yoyote, wawasiliane na mashekhe pale ambapo wana mashaka kuhusiana na matibabu wanayoyafanya, ili wawatahadharishe au wawape go ahead kuendelea na matibabu hayo. Ikiwa matibabu hayo yanaonyesha wazi kuwa si sahihi, watawatahadharisha, na ikiwa yanaonekana matibabu ya kawaida, basi mtu utamwambia endelea na matibabu, kwa sababu ni masala ya itikadi zaidi katika haya. Kwa hiyo huu ndio wito wangu mkubwa zaidi. Ama kuhusu kituo changu cha tiba, tuko Ilala. Tuko Ilala Bungoni, mtaa wa Mtwara, nyumba namba 31. Ilala Bungoni, mtaa wa Mtwara, nyumba 31. Hapo tunafundisha, tuna halaka za kielimu, watu wanasoma masala ya aqida, lakini pia tunatoa matibabu mbalimbali kwa wagonjwa wanaokuja. Pia tunafanya utafiti wa magonjwa na tafiti za madawa mbalimbali.
Mtazamaji wa Mtoro TV, tukiwa tunahitimisha hivi, huyu ni Sheikh Mohamed Nduli ambaye ndio alikuwa mgeni wangu katika kipindi hiki cha mgeni wetu kupitia hapa Mtoro TV, akiwa amezungumza mambo kadha wa kadha toka mwaka 86 alipofika katika jiji hili la Dar es Salaam, jiji la gharama, jiji ambalo watu hawaishi kuhamahama. Tuko naye hapa na amezungumza harakati, changamoto zake, kile ambacho anachukia, lakini mwisho akimaliza na wito wake kwa jamii nzima ya Kiislamu. Nambari hizi ambazo ziko hapa chini ndio namba za Dr. Mohamed Nduli. Mpigie wakati wowote, tatizo lako atakutatulia, atakushauri, lakini pia atakuelekeza kile cha kufanya. Ama unaweza pia kufika katika ofisi zake ambazo ziko Ilala Bungoni kama hivi ambavyo ameelekeza, Mtwara Street, nyumba namba 31. Nikushukuru kuweza kuungana nasi Mtoro TV katika kipindi hiki.